Tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024 kwenye eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, kulitokea tukio la kuporomoka kwa jengo moja la biashara. Wakati jitihada mbalimbali zikifanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuhusiana na jinsi ya kuwaokoa watu katika eneo lile, zilipatikana taarifa za watu wasio na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia masuala ya majanga, hasa haya yenye sura ya kitaifa, kuanza kukusanya na kuchangisha pesa kwa kutumia akaunti zao binafsi, swala ambalo ni kinyume na sheria na kanuni ambazo zinashughulika au kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Watuhumiwa wawili kuhusiana na swala hili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Diva Malinzi, mkazi wa Mikocheni, huyu amekamatwa Dar es Salaam, lakini pia amekamatwa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Jennifer Jovin Bilikwiju, huyu ni mkazi wa Salasala eneo la Kinondoni, ambaye amekamatiwa Dodoma na kusafirishwa mpaka hapa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa wote tunawahoji kwa kina kuhusiana na akaunti zao binafsi na kukusanya pesa kutoka kwa watu mbalimbali kinyume na utaratibu au sheria ambazo zinashughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua zozote za kisheria kwa mtu au watu ambao yanapotokea matatizo au majanga wao huona kuwa ni fursa ya kufanya mambo ya kujinufaisha kupitia majanga hayo. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa.